Mimi ilikuwa ni last week. Ilikuwa last week.
Please. Please.
Sasa umekuja nini?
Wewe hapo unataka kusema everything, si ndio?
Mhm.
Ingekuwa a perfect thing useme hapa so that the family ama Obina, what do you suggest? Aongea kila kitu hapa, family skill kama vipi?
Ah, basi aongee tu.
Mm?
Maanake aongee tu yeye.
Aongea kila kitu.
Eh,
Na ulisema kwamba mtu akidanganya tu utajua amedanganya.
najua tu mimi. Maanake mimi naelewa kila kitu.
Mhm. Mhm.
Najua.
Mhm.
Yeah.
Okay.
Lakini demu ni mpole, lakini hata kama ni mpole bro, inafaa tuchunguze sana vizuri ndani.
Mm?
She looks like some introvert.
Yeah, lakini wacha nikwambie kitu kimoja, hata saa hizi huwezi jua kifo kinatokeanga wapi. Huwezi kibishangi, kibishangi.
Mm. Mm.
Mbona Ramsey anamaanisha anajaribu kumaanisha kitu.
So wengi wenye
Maanake naona hali sio nzuri.
unaona mimi
Mm.
wacha aongee tu.
Okay, sawa. So umesema kwamba unataka kusema kila kitu.
Mi nitasema kila kitu. Mi nawaelewa, naelewa vitu mmepitia yote. Mwanzo mi nikikuja, mimi ningekuwa ule mimi wa kitambo, ningekuja hapa niwaambie mimi siwezi fichua vitu za Sally. Lakini imagine dadako mwenyewe akutumie, anitumie mimi kwa mambo yake bila kunihusisha. Unajua angekuwa amenihusisha basi singekuwa na uwezo wa kukuja kusema hapa hayo mambo. Lakini alinitumia bila mimi mwenyewe kujua. So mi naelewa mtasema, mi na nitawaambia wazi.
Mm.
Sally ako na obviously hataitikia nifanye kenye nataka kufanya. Maybe kutakuwa na vita.
Mhm. Mhm.
Lakini hiyo vita hata ikiwa si eti ni kwa sababu yangu, ni mimi nimetaka hiyo vita iwe. Ni kwa sababu kuna vita kali sana kati yangu na Sally.
Mhm.
Kuna vita kali.
Vita gani? Maana sasa vita yenye unaweza kuwa naye labda mnang'ang'ania mwanaume ama kuna vitu zake uko na ama vitu zako ako nazo. Vita gani uko nazo na Sally?
Mimi na Sally hatuwezi ng'ang'ania wanaume na tena.
Ni vita gani mko nazo na?
Kile ambacho mimi nitaongelea mwanadada ndio. Vitu ambavyo ako naye na dadake ni kwamba anajua vitu zingine kumuhusu.
Mhm. Mhm.
Ndio maana basi hataki.
Mhm.
Na kuna vitu zingine hufai ufichue. Lakini basi mimi namwambia leo afichue. Hata kama kutenda mbaya basi kwende.
Mhm. Mm.
Afichue zote.
Afichue kila kitu sasa.
Maanake mimi najua kuna vitu anazijua, kuna vitu anazifahamu kiukweli.
Mm.
Haizi danganya na.
Mm.
Yeah.
So uko ready like unataka ufichue in everything na kila kitu ama vipi?
Mimi nitafichua though mambo ni mengi.
Mm.
Masaa ni machache, mambo ni mengi sana.
Mm.
So siwezi sema yote leo. Na
Sasa mbona mimi nataka useme yote leo. Mimi acha nikwambie.
siwezi,
Sema yote leo, kama ni unaenda kulala njaa na kupeleka kwa si kwangu. Hoteli uende ukule ukule.
Hey, Ramsey. Kwako tena?
Ah, si kwangu, najua siku huku isemekana nimempea mimba.
Mm.
mi nakuelewa, nawaelewa nyinyi wote mngependa sana kujua. Mimi, hata mi nasikia kusema hiyo mambo yote, roho yangu iwe sawa.
Sasa kama unasikia kusema, sema.
Lakini siwezi maliza. Siwezi maliza hayo mambo yote, lakini lazima kuna mambo nitaguzia.
Mm.
Si nimewaambia mwanzo mi na Sally tulikutana. Si mara moja.
Ngoja kwanza nikuulize. Wewe ulisema wewe ni mdogo wa Sally, si ndio? Wewe ni mdogo wake, si ndio?
Uliza tu bro. Uliza.
Acha tu dema aseme ukweli wake basi.
Uliza tu bro. Unajua the reason tuko hapa ni kutaka kujua, sio? Uko na swali ungetaka kuuliza, sio? It's better unaweka wazi hapo unamuulizia. Mm. Direct.
Mimi unajua nikisema nikimuuliza najua ninarudi nyuma.
Mm?
Kuna vitu nitarudisha nyuma sana. Unajua niko na hasira sana. Kwanza nikiona jamaa akiwa hivi na hii mkono hivi juu kwanza na hasira inanishika sana.
By the way guys, acha ni cut off kidogo. Ulikuwa umesema kwamba uliibiwa, sio?
Eh.
This is the time utasema hapa. Wasikie. Wajue like Ramsey, unajua kuna watu wamekuja kuniuliza like what happened to Ramsey? There's something kwamba umesema kwamba Ramsey aliweza kuibiwa. Aliibiwa nini na kulienda vipi hadi happen kwa hivyo?
Si wenye nani alikuwa hospitali tu.
Mm.
Si unajua mimi ndio nilikuwa na pale nashinda pale na yeye.
Mm.
Sehemu tu venye mlango yake ilivunjwa ndio yangu pia ilivunjwa.
Mm. Mm.
Mimi hata sasa hivi tunaongea na nyinyi hapa, unajua mimi nalala chini. Unaona hivyo? Unajua hivyo?
Mm.
Nalala chini. Wewe ulikuwa kila siku ulikuwa unanionanga pale hivyo nikiwa na nini nilikuwa natumia, hata actually ni venye tu venye brother yangu pesa alikuwa amebaki nayo ndio alinisaidianga nazo nikanunulia stuff nilikuwa nayo kamera, si ndio?
Mm.
Ilienda hivyo. Unaona?
Kamera.
Mm.
Mm.
Mimi nilikuwa na line ngapi? Line mara mbili. Unaona? Yenye natumia saa hizi na yenye ilikuanga sana yenye ulikuwa unaonanga nikitumia kwa WhatsApp.
Mm.
Hiyo line pia sijui ilienda wapi. Unaona?
Bado pia zilibebwa. Lakini line si issue, si big issue. Vitu zilibebwa kwa nyumba. Kitu yenye mimi naona tu niliachiwa pale ni ilikuwa vitu yenye uliona tu ilikuwa tu za kupikia na hiyo mtungi.
Yaani bro unatoka unachua tu sufuria moja. Eh, yenyewe watu hawana huruma. Sufuria si una survive aje nayo bro? Juu gas pia ilienda. Jana ndio nimeona umebaiwa gas. Sijui nani alikubaiia gas.
Kuna ningekutaja wewe, lakini sitakutaja. So hasira zenye niko nazo, mimi ndio maana nataka huyu dema aongee hizi kila kitu. Ni hata mimi ingekuwa vizuri sana kama wewe Sally tungemmeet. Juu mimi sasa kitu ina broke kitu yenye kwa akili yangu sasa nikimeet na Sally. Eh? Sawa tu.
Kitaumana.
Mimi nakwambia kitakachozaliwa nitakinyonyesha. Hata kama hakina miguu nitakinyonyesha hivyo hivyo.
Kwani ni nyoka utazaa?
Bro, acha nikwambie. Eh?
Eh.
Juu sasa mnajua mwanamke mmoja atashinda hapa ametuzungusha akili. Sasa lini mwanamke mwenye anaweza lalisha chini na nikapanda juu nikampea mimba. Alafu anataka kutuzungusha tu hivi hivi kila time. Kwani ako na tani ngapi?
Eh, Ramsey yenyewe umekasirika bro.
Ah, huyu dem amebo. Penye imefika by the way Sally amebo. Unaona? Wamejaribu kumpatia time yake arudishe vitu, akae rudi chini akuwe mpole, akuwe kama mwanamke hataki.
Sasa ilikuwa Shadi saini wewe pia.
Sasa hii maji inaanza kuniattack mimi.
Sasa unamshuku ama ni vipi?
Si eti wewe unasema si eti tunamshuku na ni yeye. Wewe unaikaje hii statement? Siweke vizuri eti namshuku kama ni yeye. Nani mwingine mwizi? Mwanamke mwizi hata anaweza iba bwanake auze.
Mamangu Priscilla. Obina, that's your brother Ramsey speaking.
Yeah.
Eh? Sijaona Ramsey akilia by the way.
Mimi bro nimejam.
Hey, Ruby. So umesema like you wanted to say everything na useme kila kitu hapa, sio?
Haya, mimi nitaweka wazi kila kitu.
So it's your turn. Wewe zungumza wewe peke yako, umekuja hapo ukasema kwamba Levyne, nataka kujiofa mimi peke yangu niseme everything na kila kitu.
Sasa wewe bro, imagine mtu akuibia box hapa nyumba anamaanisha nini? Ameenda kuniroga.
Hebu rudia.
Hataki nikisimamia.
Hebu niulize tena.
Huyu mtu akuibia box sasa hivi mtu akuibia box utakaa na wasiwasi kama ni mjuu yako inaenda.
Kiukweli acha kwambie.
Unajua sasa huyo demo aliiba box ya brother yangu, si brother yangu mayai ilienda hivi.
Levyne, unaona kiukweli, acha kwambie, heri wakuibie.
Sasa naona unaogopa.
Acha kwambie, heri wakuibie vitu lakini
Niibie vitu lakini
Wewe pole.
wasikuibie nguo ya ndani.
unaniibiaje maboxer?
Eh.
Nguo ya ndani bana itakupatia stress mingi sana.
Unaiba boxer, yani unaiba boxer.
Na utakuwa na amani. Elewa. Amani nayo utakuwa nayo.
So unasema ni Sally.
Mimi siwezi danganya, sasa niko na boxer moja.
Si maybe kana angalia kana ako huko, mwambie then narudisha boxer zako.
Ah, bana,
Mwambie maybe ana watch huko, mwambie.
bahati tu mzuri boxer zangu zikuangi chafu. Anaweza hata enda azipost kama zingekuwa chafu. Unajua sasa ni mwenda azimu tu kivyake.
Hmm?
Mimi kitu inaniuma bro, unaniibiaje pia boxer? Boxer, boxer. Wewe saa hizi levi mtu akuibia boxer. Wewe unaenda kufikia anaenda kufanyia nini yako?
Eh. Bro umekasirika leo bro.
Kama kuna kitu napenda bro ni yangu.
Hey, hey. Waya. Unasikia cha sister amefanya? Eh? Umesema sister yako kwa hivyo. Maybe kuna kipepo kiko ndani yake nafaa tumuombe.
Mambo ni mengi.
Eh?
Mambo ni mengi sana.
Mambo ni mengi. Sasa yatoboa hapa basi nisikie. Mimi niko hapa nataka kusikia, fans wako huko wanataka kusikia. So it's your turn. Toboa everything hapa tujue, tusikie. Hmm?
Okay. So, mimi ilikuwa ni last week. Ilikuwa last week.
Please. Please.
Sasa umekuja nini?
Hey.
Umekuja kufanya nini hapa? Umekuja kufanya nini?
Unaweza nidu? Wewe unanipiga mikono. Unaweza nidu?
Umekuja kufanya nini?
Stop wasting your energy.
Mimi nimeamua, mimi niko peke yako. Siwezi fanya kazi na wewe.
Just try.
Hauwezi shinda kunitumia hapa.
Huu ni mchawi amefunga mkono saa hii, we ni nani?
Mimi ni nani?
Aha.
Si hata wewe unajua kitu naweza fanya.
Hey.
Sasa utafuta nini hapa?
Try. Just try. Na deal na wanaume si mwanamke. Sawa?
Na mbona umekuja? Mbona umeniona nimekuja hapa?
Ndio nikuonyeshe mi ni Sally.
Umekuja kufanya nini?
Mi ndo Sally.
Si tuishi maisha yetu, si ulitoka home kwa peke yako. Mbona umekuja Nairobi kunifuata bado?
And why are you all talking about Sally?
Sikuja kwako. Sijakuja kwako,
Acheni vita, acheni vita.
Excuse me.
Sally, tafadhali. Umekuja kutafuta nini hapa? Eh? Umekuumiza? Ah, usipigane, usipigane, usipigane.
Acha nikwambie
Sawa?
Anaweza pigana
Levyne,
Eh?
na nani?
Ah, usipigane.
acha tumalize hizi. Huyu msichana hapa,
Unaweza pigana na nani? Anaweza pigana na nani?
No, no, Sally, kitu cha kwanza umekuja hapa, I don't know venye umekuja hapa.
It doesn't matter.
Umekujaje hapa kwanza?
Kwa nini?
Umekujaje hapa?
It doesn't matter.
It doesn't matter unamaanisha nini sasa?
Sasa unataka kujua nini? Na nishafika.
Ngoja. Nikuulize swali. Eh?
Mhm.
Vitu zangu ziko wapi? Vitu za Obinna ziko wapi?
Oh. Vitu zako na nani?
Vitu zangu ziko wapi? Vitu za Obinna ziko wapi? Na mbona umfanyie hivyo Obinna?
Hata nataka kumtoa hizo hiyo. Wewe ndio ulikuwa unataka kuniweka kasusu, nataka kutoa hiyo yako niweke hapo juu.
Sasa tu acha nikuulize swali. Eh?
Mm.
Nini tu kikubwa ambacho nataka kwa maisha yetu?
Ni nyinyi pia nyinyi mnashinda kunifuata.
Wewe tunakufuata juu uko na vitu zetu.
Wewe kitu yako na ni gani iko nayo?
Vitu
Ramsey, nishikie hapa hivi kidogo.
so umeona like wewe ni mwanaume.
Aha.
Hmm?
Mhm.
Wewe ni mwanaume, si ndio?
Sana. Sana, mimi ni mwanaume sana.
Kwanza umetokea njia gani?
Penye nimetokea.
Ama ulikuwa na appointment na nani?
Mimi nilikuwa na appointment with myself and my name.
So
Mbona mnataja jina yangu?
Sally, hutaki kumalizana na hizi vitu.
Okay, mbona mnataja taja jina yangu?
Kila siku drama, kila siku drama.
Oh, kila siku Sally, kila siku Sally. Aha. Mbona isikuwe tu, mbona msikae kwa interview yenyu mkaongelea jina ingine?
Sasa tulikuwa tumekuita hapa leo.
Mbona mnataja jina langu?
Tulikuwa tumekuita.
Jina yangu imeniita kwenye nilikuwa.
Mm.
Okay? Mbona mkamna mganga kuambia kama nakuja?
Umeona hapa mganga. Wewe si ndio bibi ya mganga?
Si ndio hivyo?
Mhm.
Akina ni anajua kupewa vitu na anajua kupiga vitu.
Mm.
Si eti.
Mm.
Hata sasa hivi unaona nimeblow.
Mm.
Eh.
So nikiweza tu kuuliza tu swali, nini tunataka kwa maisha yetu?
Mhm. Hakuna kitu chochote nataka kwa maisha yangu.
Umenifuatilia paka pia mimi umenifikia paka unanibia mabox yako ya nyumba, si ndio?
Hizo boxer nazianika kwanza by the way.
Wewe ndio ulizichukua?
Eh.
Sawa, Sally, Sally. Why, mbona unataka like tufike place kama hii tunafika hapa hivi? Eh?
Mbona nyinyi mnataka saa yote mkuwe mnaongelelea Sally?
Sasa mbona ukachukua basi vitu zake tena?
Nitawaekea kwa social media muone.
Za Richi. Yaani za nani za
Bado pia Richi aliibiwa. Umetaja na Richi nikakumbuka.
Aha, Richi ni wewe ulimfanyia hivyo ama ni nani?
Ah, Richi siwezi muibia. Richi ni muri wangu, siwezi muibia.
Richi ni more wako.
Eh.
Mori wako unamaanisha vipi?
Richi ni more wako. So Richi uko, si ndio?
Sijali. Eh.
Richi
Eh. Nataka kuni
mimi ni wewe uko
Hey!
Yes, tafadhali, tafadhali, tafadhali. Sitaki those words hapa hivi.
Niko na nini nakula na mganga?
Sawa?
Anipe hizo nguvu zote.
Tafadhali. Sawa? So Sally, wewe ndio ulichukua vitu za Ramsey?
Mhm. Kwanza.
Obinna, ni wewe ulichukua vitu za Obinna?
Aha.
Ni wewe ulimvunja Obinna mkono?
Aha. Unataka kujua reason?
Mhm.
Levyne.
Oh, Ramsey ako hapa kila wakati, eti tumekujia vitu zetu. Sasa nataka kujia vitu zake.
Mm.
Obinna anashinda kucomplain ameibiwa vitu, nataka sasa aibiwe vizuri. Ndio hivyo.
Levyne. Unasikiangi inafikanga kwa mtu anasema kama ni kufunga ufungwe.
Mhm.
Hmm?
Mhm.
Sasa unajua umenizoea sana wewe mwana.
Oh, shit. What's happening? What's happening? Guys, guys, nataka kuona. Unajua Ramsey amerusha kama cha Sally, but I don't know what's happening. Wa. Wa, hapa kimeumana guys. Hapa kimeumana. Wa. Amerushwa. Hapa ni jacket peke yake kwa hapa. Guys, hapa ni jacket peke yake iko hapa. Wa, mashetani is real. So guys, thank you for watching the episode. So kindly before utoke, go in my Facebook page, ndio nimeweka hapa hivi, nimeweka huku kando. So please go to my Facebook page. Remember to follow me. Niko saa hii naelekea 3K followers. So go follow my page tufike 10K followers, then I'll make sure kwamba I'll be posting this video before niweka hapa in YouTube na kupatia an update hata kama ni kadogo ka 1 minute in Facebook. So unaiwatch before watch up in Facebook unaipata. So kama unataka kupata uhondo kama huo, na pia kuna wenye WhatsApp wengi sipatangi message zao. So go and follow me in Facebook and WhatsApp me, nitapata your message because in WhatsApp messages zinakuwa mingi. So kindly go and follow me in my Facebook page. Then my TikTok pia iko hapa. Go in my TikTok pia na make sure umenifollow. I'll be going live na kufanya pia, nitakuwa inaenda live na nafanya pia zinaitwa loyalty test live. So kindly go and follow me in TikTok and my Facebook page. So guys, nawapenda, nawapenda zaidi. So kabla utoka hapa pia usahau kusubscribe. So guys, thank you, thank you, thank you.